E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi leo asubuhi alikuwa live, lakini kwa bahati mbaya sikubahatika kuingia kwenye ile live. Unaona bwana, sikubahatika kuipata hiyo live. Kwa hivyo alikuwa live na kuna baadhi hapa ya vitu ambavyo alivizungumza vimeweza kupostiwa hapa, kiukweli ni vinasikitisha. Mange Kimambi ameweza kutoa siri kubwa sana kuhusiana na mwanadada Dida. Wanasemaga kwamba marehemu waga semwi, lakini sio kwa Mange Kimambi. Tunafahamu Mange Kimambi jinsi ambavyo alivyo, na isitoshe ni kwamba Mange Kimambi ameingia live ila asubuhi alikuwa amelewa. Kwa maana yake huku kule nadhani ilikuwa ni wakati wa usiku, so alikuwa amelewa, alikuwa amekunywa pombe kwa amelewa kweli kweli, akawa anaongea vitu ambavyo kiukweli ni matusi, alikuwa anaongea pia matusi yale makei MMK kama yote, unaona bwana, matusi na nini. So akawa anadai kwamba pale Wasafi, taarifa zote za Wasafi alikuwa anapewa na marehemu Dida na akawa anasikitika, anasema kwamba amefiwa na shogake wa karibu. Anasema kwamba yeye pamoja na Dida walikuwa ni marafiki sana, lakini walikuwa hawataki kuweka on kuweka kwenye mitandao ya kijamii, kuweka public urafiki wao au shoga wao ushosti wao, kutokana na kwamba ilikuwa ni sababu za kibiashara zaidi kwamba Dida ndo alikuwa anatoa taarifa za pale Wasafi. Kwa hivyo kukata ile kwamba kuhisiwa, walikuwa hawataki kabisa kuweka urafiki wao karibu, lakini ni watu ambao walikuwa wanachat, wanazungumza na wanapeana siri nyingi sana, na pesa walikuwa wanapeana pia, kwa sababu Mange Kimambi ukimpatia dili ba lazima akupe pesa, au sio? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, unaona bwana. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Sasa hapa nitakuwekea hizi video, no, hizi voice uweze kuzisikiliza alafu tusome hapa watu wamezungumza nini.
Hivyo mnajua mimi app yangu stori za Wasafi zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. Dida, marehemu Dida. Hii jamani, ni nyamaze. Karibu mama. Dida, rest in peace shoga yangu. Mi hivi mnajua? Hivi mnajua mimi Dida alikuwa rafiki yangu kinoma noma. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata kutokea dunia hii. Tulikuwa tunaficha urafiki wetu. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata. Tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu. Ilibidi tu tunaficha. Lakini stori za Wasafi karibia zote. Hii naharibu. Sijaelewa hivyo. Naharibu. Hii Dida alikuwa shoga yangu kwa mama. Hivyo mnajua mimi anakaribia kufa. Nadhani Dida akaniambia mimi okay, ume nani? Umechachamaa. Kudadeki. Nimekuja kwa mbona mastaa wengine. Mastaa wengine wamenitafuta, ndio naambia Mange. Hivi unajua Dida yuko Muhimbili. Unajua Mange Dida yuko Muhimbili sasa hivi kwa sababu pombe, alikuwa anakunywa pombe, shoga yako anakunywa. Yaani okay, hapo nimeongeza kwa sababu hujui shoga yangu. Ananiambia, unasema unajua Dida alikuwa anakunywa sana pombe mpaka dawa zimeacha kufanya kazi. Unajua mastaa wanaandika njaa. Wana nyumba kile wanataka kuzimalizia. Wengine wamenunua viwanja wanataka kuvimalizia. Sasa wanataka hela za hapo ndo wamalize.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, unaweza ukaona matusi ambayo Mange Kimambi alikuwa anayatumia humo. Huyu akasema kwamba tukisema pombe si chai, maana yake ndo hii sasa. Dada yenu kalewa leo kayazagaza yote. Au akaja akasema naogopa mimi Huyu akaja akasema kwamba usiogope, kwa saa kwamba mimi je hadi nimetetemeka. Kwa saa kwamba Chibu atamnyosha huyu kimya kimya. Huyu akaja akasema kwamba kama viongozi wa nchi wamemshindwa, Chibu atamtolea wapi? Kwa saa kwamba hivi Chibu ndiye Mungu kwani? Kwa saa kwamba akashindwa kiongozi mkubwa wa nchi ataweza Chibu? Huyu akasema kwamba hebu acheni kumsema mtu aliyefariki, marehemu asemwi jamani. Huyu akaja akasema kwamba hii sio sauti ya Mange. Kwa saa kwamba pole alikuwa live asubuhi. Kwa saa kwamba ni yeye alikuwa live asubuhi. Huyu akasema pia kwamba ila mbona hana kigugumizi huyo. Kwa saa kwamba sasa sijui unataka jibu gani mai wangu. Ni yeye kabisa aliingia live leo asubuhi na hii ndo sauti yake. Kwa sababu kwamba kwani hamjui kuwa kama alisema ana kigugumizi hadi hawezi kuongea mbele za watu wengi. Huyu akasema pia kwamba nyie huku mimi hakunifai. Huyu akaja akasema tulia, unaenda wapi? Kwa sababu kwamba we mambo yanayoongelewa hapa hadi mimi mwenyewe naogopa. Mange Kimambi nakupenda sana ila kwa hili hapana jamani, marehemu asemwi. Kuweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini amuongelee marehemu jamani? Kwa sababu kwamba dada mnafiki sana huyu hafai. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi anaweza kuwa na evidence. Yakasa kwamba evidence ya nini sasa? Kwa sababu kwamba huyu ana stress sana sasa hivi aisee. Kwa sababu kwamba sasa urafiki gani wewe mwenzio ashatangulia mbele za haki? Badala kumuombea mema unaanza kumuongelea unafiki hapa. Au yakasa kwamba hiyo ni njaa tu iliyotajwa. Kwamba hiyo njaa ilivyotajwa. Yakaja akasema kwamba mwacheni marehemu jamani. Kwa sababu kwamba mkilewa msishike simu. Kwa sababu kwamba Samira mtoto wa Dida akisikia hii itakuwaje? Huyu analaana huyo. Anasema sijui atakufa vipi. Yakasema pia kwamba kapita na upepo wa kutoka, maana alikuwa ashasahaulika mjini. Hana jipya, bibi muache Dida apumzike kwa amani. Kwa sababu kwamba hili ni angalizo kwa wale wanaopeleka umbea kwa huyu dada. Wote one day watatajwa. Alafu nahisi ni kiki ya yeye kurudi mjini. App yake haina wateja kwa sasa. Yakasema pia kwamba hii sio poa. Hamtengenezi mazingira mazuri kwa mtoto wa Dida. Angelikuwa hajaacha kiumbe unaweza ongea kwa sababu ndio huna koromero. Ila mtoto unamtengenezea mazingira gani na maanko zake? Anasema think twice before you talk anything. Sasa kwamba wacha kumsema marehemu, hawezi kujitetea tena. Kwa sababu kwamba sote tunaenda chini, hakuna atakayepaa. Mange please, usiwe unalewa, una siri za taifa wewe. Kwa sababu kwamba pumzisheni jamani du. Sasa na leo pia muache kumtaja Diamond kuhusika. Sasa kwamba hichi kidada kinanikera. Kwa sababu kwamba huyu Mange akifa kwanza apigwe mjengo mpaka kwa Pididi ndio azikwe. Huyu akaja akasema pia kwamba ewe mwananchi wa Kitanzania, usikubali kukaa na kitu ambacho hakitumiki. Sasa kwamba yani dada wa taifa Mungu asingempa kigugumizi, tungekuwa tunajua mengi sana. Huyu akaja akasema kwamba muongo hana lolote, anatafuta watu waamini. Anasema mauongo yake atakayokuwa anayatoa. Huyu akasema kwamba du makubwa. Huyu akasema pia kwamba acha wewe mwenzako apumzike kwa amani. Hii inatufundisha nini? Adui ni adui tu. Ona sasa anavyomfanyia adui kwamba ona sasa anavyomfanyia uadui Samira guys. Na hizi tumejifunza. Ushaona Wasafi wanataka msomesha mtoto wake, sasa ndivyo anaanza kuharibu. Okay, huyu hapa ameongea pointi kubwa sana. Kwamba hapa anaharibu hata kwa mtoto. Naona bwana kama Wasafi wakisikiliza kitu ambacho Mange Kimambi ameongea wanaweza wakaacha kumsaidia mtoto.